Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Zangu, jumuiya ya wafanyakazi wa ndugu jamaa na marafiki wa TBC, leo majira ya saa 2, saa 3 kasoro dakika 5, ndugu yetu Marin Hassan Marin alituaga, alifariki katika hospitali ya Lugalo. Kifo hiki ni cha ghafla, na kwa taarifa ya ndugu waliokuwa wakimuuguza baada ya kupata tatizo hili ni kwamba majira ya saa 12 asubuhi alianza kujisikia vibaya. Baada ya kuanza kujisikia vibaya, jirani zake walitaarifiwa na ndipo wakachukua hatua ya kumpeleka hospitali ya Lugalo. Na majira ya saa 3 kasoro ndipo ndugu yetu mpendwa Marin Hassan Marin alipofariki dunia. Ni pigo kwetu wana TBC, ni pigo kwa taifa, kwa sababu hakuna asiyemfahamu Marin kwa umahiri wake katika uandishi wa habari Tanzania. Sisi wana TBC tumekipokea kifo hiki kwa majonzi makubwa, kwa sababu jana tu saa 3 za usiku baada ya ardhio, Marin alirejea nyumbani akiwa na baadhi ya watumishi. Kwa hiyo taarifa hizi zimetushtua sote, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe subira, kwani hii njia ni yetu sote. Kwa hiyo naomba nimpe nafasi kaimu mkurugenzi aweze kutupa utaratibu wa safari ya ndugu yetu Marin Hassan Marin kwenda kumpumzisha katika makazi yake ya milele. Mimi ni Frank Bahati, kaimu mkurugenzi wa habari na matukio TBC. Karibu. Sorry.
Ndugu zangu, ni kwanza napenda kuwapa pole wote, hasa jumuiya ya TBC na watazamaji wetu wote. Kama mnavyofahamu, Marin kwa kweli mwandishi ambaye nafikiri hapa kwetu nchini ni mahiri kabisa. Tumesikitishwa na tukio hili, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, bahati mbaya mkurugenzi mkuu hajisikii vizuri, amekwenda hospitali. Ninawapa sana pole, lakini utaratibu wetu ulivyo ni kwamba sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Napenda sana kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano. Yeye ametoa ndege yake binafsi kwa ajili ya kujali kazi hii kubwa inafanywa na TBC. Ndege itachukua familia ya Marin pale Dodoma, itakuja Dar es Salaam, alafu itatafutwa ndege nyingine ya kupeleka mwili wa Marin kwenda Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Mazishi yatafanyika leo leo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema sasa hivi ni hicho, lakini rais amewapa pole sana waandishi wa habari. Amewapa poleni kwa msiba wa Marin. Tumeshtushwa sana na jambo hili ambalo limetoka kutokea ghafla. Sina hata maneno mengi ya kusema. Asanteni sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa TBC1, aliotoka kuongea alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, baada ya kutupa utaratibu mzima kuhusiana na shughuli nzima ya mazishi. Baada ya hapa wafanyakazi kuja kumwaga, lakini pia atasafirishwa kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mazishi. Lakini dada Malema hapa anahitaji kuongea kidogo kwa ajili ya shukrani.
Salamu alaikum ndugu zangu waombolezaji wa shirika letu la habari la taifa la TBC. Mimi ni mdogo wa marehemu, mtoto wa mama yake mdogo. Sina mengi ya kusema, ila alichoamua Mwenyezi Mungu ndicho kilichotokea. Lakini napenda kushukuru sana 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 uongozi wa TBC. Nilikuwa katika basi Moroko naelekea Muhimbili. Kwa kweli nilipata ushirikiano mzuri kutoka kwa dada yangu Eva wa TBC aliyeko Dodoma. Yeye ndio alimpa taarifa, nikakimbilia Lugalo, nikaenda nikaona mwili, nikamhakikisha kama ni kaka yangu. Lakini nashukuru maandalizi yote ya Lugalo mpaka kufika hapa. Sina cha kuwalipa televisheni yetu ya taifa na uongozi mzima wa TBC. Ni kukushukuruni sana na kukuombeeni Mungu, kila mlipopunguza Mwenyezi Mungu akuongezeeni. Tumsafirishe kaka yetu kwa kheri na salama, tukampumzishe katika nyumba yake ya milele. Tumeanza na Mwenyezi Mungu na tunategemea tutamaliza na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na kushukuruni sana. Lakini tuna shehe wetu hapa alikuwa pamoja na Bwana Marin, tutaomba kufanya dua ya mwisho, tusiondoke bila ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ndo maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara anasema, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aya hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu atatuonja, atatupa mitihani wanadamu. Miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba atatuonja na atatupa wanadamu ni kuondokewa na vipenzi vyetu kama alivyoondoka ndugu yetu Marin. Hivyo ukitaka uingie katika wale ambao Mwenyezi Mungu huwashushia rehma na huwapa malipo yaliyokuwa makubwa, ukipatwa na msiba unatakiwa useme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maana yake kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Sasa ndugu wafanyakazi wa TBC, mwenzenu ametangulia, nanyi nasi tuko nyuma yake. Kubwa linalotakiwa sasa hivi ni dua. Muombeeni dua, Mwenyezi Mungu ampokee mapokezi yaliyokuwa mema, mapokezi yaliyokuwa mazuri, amweke katika pepo yake ya daraja za juu, nanyi mtakapoondoka vile vile mkakutane naye katika pepo ya daraja za juu. Hizo ni nasaha fupi ambazo nimeona ni wapeni nami vile vile nipate kujihusia. Kwa hiyo tusome Ikhlasi tatu, then tufanye dua ili tumuombee ndugu yetu nasi tujiombee vile vile. Al-Fatiha. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وسلم تسليما كثيرا. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. As-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzlahu ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وعذه من عذاب القبر ومن أهوال يوم القيامة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل خفرة من خفر النيران. يا الله بها يا الله بالحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بالحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بالحسن الخاتمة. Ya Allah, mja wako huyu amerejea kwako, mpokee mapokezi yaliyokuwa mazuri, mpokee mapokezi yaliyokuwa mazuri. Ya Rabbi, muingize katika pepo yako ya Rabbi. Ya Rabbi, muingize katika pepo yako ya Rabbi. Ya Rabbi, lifanye kaburi lake kuwa ni bustani katika mabustani ya peponi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Shehe kwa swala hiyo. Na sasa kabla ya utaratibu wa kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu Marin Hassan Marin, ninaomba watumishi wawili au watatu ambao wengine jana tu majira ya saa 3 walikuwa naye, lakini hata leo asubuhi kuna baadhi ya watu wameongea naye leo asubuhi. Sijui yupo hapa asubuhi kwenye saa 1. Walau kwa kifupi tu kusema kwa heri kwa Marin, lakini na kutupa kidogo sura ya Marin katika siku zake hizi za mwisho, saa zake chache zilizopita kabla hajatutoka.
Na ni mkurugenzi wa idara ya habari na matukio katika kipindi hiki hapa TBC.
Karibu haraka haraka, muda sio rafiki.
Fatuma Matulanga.
Baada ya kumaliza Aridhio jana usiku, tukafanya postmortem, tukaondoka kwenye gari moja la Anwar, tulikuwa naye tukamsindikiza mpaka nyumbani kwake, na alikuwa vizuri tu, na tukazungumza kidogo kuhusu mpango kazi wa Aridhio ya leo kwamba kesho inakuwaje. Tukazungumza tukajadili tu, alikuwa yuko sawa, hakuwa vibaya hivyo. Kwa hiyo tulijua tutaamka naye asubuhi. Kikubwa nilichojifunza kwake ni kwamba tuipende kazi, na vile vile mbali tu na kuipenda kazi lazima ujitume, na katika kazi hii ya uandishi wa habari lazima uwe mbunifu ili kuweza kuyafikia mapinduzi ya habari, kama ambavyo mwenyewe alikuwa akizungumza kila siku kwamba Aridhio inakuja kufanya mapinduzi makubwa kabisa ya habari Tanzania ukilinganisha na vituo vingine vyote. Na ni kweli tumeanza vizuri. Naamini kwa niaba ya wenzangu wote, timu nzima ya Aridhio, chumba cha habari na uongozi wa TBC, tutafanya vizuri, tutafuata kile ambacho alikuwa anatufundisha katika kazi ili tuweze kufanya vizuri zaidi, yani isiishie pale ambapo yeye ameifikisha Aridhio. Mimi na kinachonifurahisha ni kwamba Mwenyezi Mungu alimpa pumzi ya kufanya Aridhio izinduliwe na isimame kwa muda wa siku mbili alafu aondoke, yani akamilishe kile kitu ambacho alikuwa na passion nacho kwa kipindi kirefu. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ampe kauli thabiti, kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja vya pepo na Firdaus yawe makazi yake ya kudumu.
Ni Fatuma Matulanga, mmoja wa wafanyakazi wa TBC ambaye jana alikuwa naye, na ni Gabriel Zakaria.
Ya, ni jambo ambalo tutakizungumza, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba ili tuweze kumwenzi zaidi ni kutekeleza yale ambayo kayaanzisha yeye. Ni ukweli usiopingika kwamba haya ambayo leo hii tunajivunia kwa kiasi kikubwa, yeye ana mchango mkubwa sana. Tunatembea ndani ya mawazo yake kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka ile siku ya kwanza ambayo mimi ndio nilikuwa mtangazaji wa zamu na yeye tulikutana mapema, tukawa tunaelekezana, tunafanya mazoezi jinsi gani ya kwenda na nini, na baadaye tulivyomaliza kazi kukawa kuna shamra shamra kushangilia kwamba tumekwenda vizuri. Sasa hatua mimi nilikuwa niko nyuma. Sasa akachukua keki, kipande cha keki, akaangalia hivi, akawa akaniona kula ni tita nisogee, akanilisha keki.
Na mimi nikachukua kipande kingine cha keki na mimi nikamlisha yeye. Kumbe ilikuwa ni kusema kwa heri. Kwa hiyo tutaongea maneno mengi, lakini kikubwa ni kwamba tutayatenda yale ambayo ameanzisha, na hususan Aridhio ambayo kwa kiasi kubwa mawazo yake kwa kiasi kubwa anaweza kuita ndio injinia wetu. Ni kumwombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mtu Maulana amemwandikia siku zake za kuishi duniani, na siku zikifika za kuondoka tutaondoka sote. Marin, pumzika kwa amani.
Gabriel Zakaria alikuwepo katika siku nzima ya uzinduzi wa ardhi. Zaituni, unamzungumziaje Marin Hassan Marin?
Naamini mimi ni kati ya miongoni mwa wanafunzi wa Marin Hassan Marin, na alikuwa ni mtu ambaye hakujali udogo wako katika tasnia ya habari. Alikuwa ni mtu ambaye anatutia moyo na alikuwa akisema wazi kabisa kwamba wakina Marin wa kesho ni nyinyi. Kwa hivyo maneno yake yataishi kwetu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimefanya nao kazi kwa karibu sana. Nilikuwa na script ambayo tumeiandika nusu ya makala na ilitakiwa tuimalizie. Mara ya mwisho alinipiga daladala sana, kila nikienda ananirudisha, lakini kuna siku akaniambia kwamba hebu jitahidi na wewe malizia mwenyewe, sio lazima kila siku nifanye mimi, kwa sababu mimi leo nipo lakini kesho sitakuwepo. Na hivi sasa ndivyo ambavyo nayaamini maneno yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameikamilisha safari yake. Kikubwa ni kwamba sisi waandishi wa habari tunatakiwa kuyaishi yale ambayo alikuwa akiyazungumza na kutuhusia kila siku. Umoja wetu, mshikamano wetu, lakini pia juhudi zetu katika kazi zitatufanya tuoneshe kile ambacho alikuwa anatamani siku moja tukifikie. Amemaliza safari yake, lakini bado tuna mengi ambayo tunaweza kufanya. Kikubwa ndo hicho.
Naam, asante sana. Grace Kingalame alikuwepo tangu mwanzo muda mrefu mpaka kwa muda mrefu.
Marini naweza kusema alikuwa mwalimu mwema. Mimi nimeingia kazi TVT kipindi hicho 2006. Marini ndio miongoni mwa watu walionipokea, lakini kubwa ambalo najifunza kwa Marini, alikuwa mvumilivu, alikuwa anaibua vipaji. Watu waliokuwa wanamtazama Grace, miongoni mwa watu ambao wamenifunda na kunifikisha nilipo ni Marin Hassan. Alikuwa anakutia moyo akigundua una kitu, alikuwa anakuongoza akikugundua una kitu. Hakika naweza kusema ni mbunifu mkubwa sana, na kubwa ndio ile tunatakiwa tujifunze. Marini alikuwa mbunifu, lakini alikuwa msikivu, hajui kukasirika. Hatusemi kwa sababu kaondoka alikuwa hawezi kukasirika, akiona kuna shari anapisha, lakini alikuwa msikivu sana. Kwa hiyo tujifunze ubunifu, tujifunze kusikiliza, lakini tujifunze kufanya kazi kwa mahaba makubwa. Mungu amempenda, safari ya sote tutamkumbuka kwa mengi. Mimi naweza kusema alikuwa mwalimu mwema sana.
Wengi wanaweza kumzungumzia Marin Hassan Marin katika nyanja tofauti, mtu ambaye hakubagua mkubwa wala mdogo. Tumsikilize kaimu mkurugenzi.
Na kabla hatujakamilisha zoezi la kumwaga ndugu yetu Marin Hassan Marin, tusikilize wasifu wake kwa kifupi. Wasifu wa marehemu Marin Hassan Marin. Marehemu Marin Hassan Marin alikuwa mfanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania hadi umauti ulipomfika leo tarehe mosi Aprili 2020 majira ya saa 3 kasoro dakika 20. Marehemu alifariki ghafla nyumbani kwake Mbezi Beach, Dar es Salaam. Alipata elimu ya stashahada ya uandishi wa habari mwaka 2004. Aliajiriwa na iliyokuwa Taasisi ya Utangazaji Tanzania tarehe mosi mwezi Mei 2005 kama mwandishi wa habari daraja la pili. Marehemu alipanda madaraja mbalimbali hadi kufikia ngazi ya mwandishi wa habari mwandamizi, cheo alichokuwa nacho mpaka umauti ulipomkuta. Wengi wetu ndani na nje ya TBC tutamkumbuka marehemu Marin Hassan Marin kwa mema yake, ikiwemo uchapakazi wake, kujitolea, ushirikiano na wenzake na mengine mengi ambayo tumefaidika naye katika kipindi cha utumishi wake. Amelitumikia shirika la utangazaji Tanzania kwa uaminifu na uadilifu mkubwa kwa kipindi chote cha miaka 15 alichokuwa akihudumu katika nafasi hizo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji Tanzania TBC, TBC napenda kutoa pole kwa mke wa marehemu, watoto, familia, ndugu, marafiki, majirani na wafanyakazi wote wa shirika la utangazaji kwa msiba mkubwa uliotupata. Mkurugenzi wetu mkuu ambaye pia hajisikii vizuri anatoa pole sana kwa jumuiya nzima ya wafanyakazi wa TBC, watazamaji na wasikilizaji ambao wamekuwa wakifuatilia vyombo vyetu kupitia kazi alizozifanya Marin Hassan Marin. Mwenyezi Mungu awape uvumilivu na nguvu ya kuhimili kishindo hiki kizito cha kufiwa na mpendwa wetu. Aiweke roho ya marehemu Marin Hassan Marin mahala pema peponi.
Tukiwa tunasubiria kupata taratibu nyingine kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa, alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC ambaye yupo katika upande wa idara ya habari na matukio akisoma wasifu wa Marin Hassan Marin, mwandishi nguli kabisa wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Wengi ameeleza miaka 15 ameweza kufanya kazi hapa. Unaweza kuzungumza baada kidogo tukiwa tunamsikiliza.
Sasa umefika wa kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu Marin Hassan Marin. Utaratibu ni kwamba kila mmoja atapita, mstari utaanzia huku, tukianza na wakina mama, utapita alafu utazunguka moja kwa moja. Kwa wanaoingia kwenye gari kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Marin ambaye sasa hivi tunaelekea kwenye msikiti wa Maamuru, tunaelekea kwenye msikiti wa Maamuru Panga kwa ajili ya maandalizi ya kusafirisha mwili wa mpendwa wetu, nao pia wajiandae. Na wale ambao pia pengine watapenda tu kusema kutoa mkono wa kwaheri japo hata kwa mbali kwa marehemu mpendwa wetu Marin Hassan Marin, wanaweza wakawa pale pembeni. Kwa hiyo wakati tunaondoka wanaweza wakasema Marin kwaheri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.